Maadhimisho ya miaka 60 ya usharika. Maadhimisho ya miaka 60 ya usharika yatafanyika Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 hapa usharikani. Sare ya siku hiyo ni kitenge. Kitenge hicho kinauzwa hapo nje kwa shilingi 35,000 tu. Kila msharika ajitahidi kuwa na sare hiyo ambayo itavaliwa siku ya maadhimisho ya miaka 60 hapa usharikani tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Fellowship.
Na hayo maadhimisho tarehe 6, na baadaye wazee wa kanisa na wale kwenye kamati na yeyote ambaye anahusika wamejiandaa vyema, basi watakuwa kwenye hizo nafasi zetu huko namna ambavyo tumekaa, ili leo kila mmoja apate kadi. Kila mmoja leo apate kadi. Kwa hiyo tutasimamia hilo zoezi baadaye. Na kwa ya umoja wanawake, kabla mjaondoka, kuna za shilingi 2000, 5,000, 10,000, nadhani 50,000, 20,000, ile 100,000, 200,000, 500,000, milioni, milioni 5, milioni 10. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa kadri jinsi ambavyo Mungu amekuwezesha, basi utaangalia ni ipi ambayo utawajibika mbele za Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe na aendelee kutia uzito ili moyoni mwako, ili kwa nafasi yako usimwangalie mtu wa pembeni kwamba nikisema nipe 2000 atanionaje. Hautafuti kibali cha mtu, unatafuta kibali cha Mungu mwenyewe aliyekupa nguvu na aliyekuwezesha hapo ulipofika. Kwa ni jambo lako binafsi wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baadaye tutaweka utaratibu na kila mtu ataweza kushiriki baraka hii.
Ibada tulikuwa na mapokeo makubwa sana ya zile kadi za maadhimisho ya miaka 60, na isivyo bahati baadhi ya kadi ziliweza kutoka zote na hatukuwa na kadi zingine za ziada. Na kwa jinsi hiyo tukaona ni vema pia na ibada ya pili mkapata neema hiyo kama hiyo waliopata wenzetu wa ibada ya kwanza. Kwa hiyo kwa ibada ya pili tunaomba tutoe utaratibu ufuatao, kwamba tutakuwa na zile fomu ambazo tunajaza, na wenzetu pia kwenye ibada ya kwanza walijaza. Ni fomu ambazo wewe unaonesha dhamira yako, unataka kuchukua fomu, unataka kuchukua kadi ya kiwango gani. Ile fomu utakayojaza tutakuja tutaipokea. Wakati wa kutoka ile fomu kutakuwa na wanakamati katika milango yote mitatu, watakuwa wanapokea ile fomu yako ambayo umejaza. Na kuna baadhi ambao ile fomu ipo katika meza, katika mabenchi, lakini kwa wale ambao hawajapata zile fomu, tutakapokuwa tunakwenda kutoa matoleo yetu, kutakuwa na wanakamati watakaa pembeni, watakupatia ile fomu ya kujaza, na utakapokwenda kukaa, wakati itakapofika ile fomu utajaza, ili wakati wa kutoka uweze kuikabidhi, na sisi twende tukaifanyie kazi kwa ajili ya kupatia kadi kwa mahitaji yako wiki ijayo. Napenda tu kuahidi kwamba kila mmoja wetu atapata kadi ambayo amedhamiria kuwa nayo katika ile fomu ambayo tutakuwa mmejaza. Nadhani ni hayo tu.
Ambacho na labda kwenye ibada ya kwanza wiki ijayo tutakisisitiza, hiyo kadi unayochukua japo ni shilingi 2000, lakini si kwamba unaitoa wewe kama wewe, unaweza ukachangia hapo. Kule nyuma kuna nafasi ambazo marafiki zako wanaweza wakasaidia. Unawachangia kwenye maharusi, kwenye nini na kwenye shughuli zingine, lakini marafiki zako popote ulipo na wao wanaweza wakaweka mkono. Unaweza ukashangaa umechukua ya 2000 ikazidi. Kwa hiyo usihofu kuchukua hata ya 100,000 au ya 200,000, kwa sababu sio peke yako, utakwenda kuhusisha na watu wengine wanaokuzunguka. Kama unafanya kazi saluni, wateja wako unaweza na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.